Yeah, good morning to everybody. Yeah, I think we all understand that it's a very important match for both clubs. Obviously, both clubs have intentions of challenging for the league. Azam are a very good team, well coached, a good experienced coach. They've got good individual players. They've shown that they're a difficult team to beat, having gone now unbeaten in 16 matches. So we under no illusion that the task will be a challenging one for us. But at the same time, we have our own objectives and our own desires to be challenging for the league, and it's these type of games that are crucial. Preparations are going well. We obviously come off a win and out before that a nice break, so the players are well refreshed. It was important for us to get the match during the week in preparation for Sunday's match. So, yeah, we're looking forward to the encounter, and everybody is in good spirits.
Okay, nikaribishe maswali kwa mwalimu.
There's two ways to look at that question. It's a good question. Firstly, obviously, Azam have got good continuity from the beginning of the season. Whereas we, in January transfer, brought in a number of players. But I do believe that those players have improved our squad. They've improved our quality. They've improved the quality and depth of the squad. A lot of them are having a good impact. So in my opinion, I believe that we're a better team now than perhaps when we played Azam in the first round. So it's one of new players integrating still, we're still on the path of sort of progressing as a team against a team that's been settled since the beginning of the season. So that hence makes it an interesting match tomorrow. I think it's two good teams, two teams with big ambitions. I think the game is going to be marginal situations, who handles the bigger moments, which team is able, the chances that are created to convert them. So it's going to be a tactical game, a game full of desire from both teams. So we're determined, we know the importance of getting maximum points tomorrow. I think if we are able to do that, it definitely puts us on the path that we want to be. Yeah, I think for both teams, I mean, they've only conceded few goals as we have, so it's going, like I said earlier in the previous question, it's going to be a game of just critical moments in the game. Chances, I don't believe will be many chances for either team. It's about when we do create those chances that we do take them. So they're a difficult team to beat, unbeaten in the league. So it's going to take a special performance from us. It's going to take a performance of high quality. But we are creating a lot of chances. Hopefully we can continue to do so. The important part is now converting those chances.
And in terms of transition, they're good, very good transition. Azam, how do you deal with it?
Yes, they're a good team. They've got an identity. When a team has an identity, you can see they're well coached. They're a team that enjoy possession of the ball. They're also a team that's dangerous on transition. And as I said earlier, they've got really good individual players. They are a good team on transition. So, yeah, I think it's going to be a nice game for the public to be watching and anticipation. As I said, we're going to have to bring our A game tomorrow if we want to win the match.
As you do enjoy, as you said, tactical games?
Yes, I do. It's going to be hopefully two well-coached team with big desires, and it's about the team that executes the game plan the best on the day that I believe will come out as winners. Yeah, look, I think I'm not one that wants to give too many plans away a day before a match. Obviously, I think people can see that we also have built our own identity as a team. There are certain things that we don't want to be changing too much as a team. It's about what we want to do, doing it as best we can. So I think there's a lot of room for improvement in certain areas of the way we want to do things. So it's important that we impose ourselves and our game plan on Azam tomorrow. So yeah, no real special plan except do what we do. We must do it well.
Okay, last question.
Should we expect tactical adjustment going to this game?
Every game has different challenges, every game has different situations. Opposition have different strengths, different areas that we can exploit. So I think that will be shown tomorrow.
Thank you, coach, and wish you all the best.
Thank you.
Na alikuwa ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Steve Barker akizungumza maandalizi kiujumla ya kikosi hicho, lakini sasa ni wakati wa kujiunga naye nahodha kikosi cha Simba Sports Club Shomari Kapombe naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Karibu sana Shomari.
Asante. Habari za asubuhi wanahabari. Kwa niaba ya wachezaji kuelekea mchezo huu dhidi ya Azam, sisi wachezaji tuko tayari na tuko katika hali nzuri na asilimia nzuri kuelekea katika mchezo huu. Tunaamini katika maandalizi ambayo tumeyafanya mpaka kufikia siku hii ya leo ni maandalizi mazuri na tuko katika hali nzuri kuelekea katika mchezo huu, na tunawaahidi washabiki wetu na wapenzi wetu kwenda kucheza mchezo mzuri na mchezo unaovutia, na vile vile tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Sawa, nikaribishe maswali matano kwa nahodha.
Naweza kusema kwamba tulipoteza mchezo wa kwanza na ulikuwa raundi ya kwanza. Naweza kusema hii ni raundi nyingine na ni mchezo mpya mwingine, na tunaweza kusema kwamba wakati ule na sasa hivi tulikuwa na sasa hivi tuna benchi la ufundi jipya na kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji wameongezeka, wamekuja kuleta nguvu mpya ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema kwamba na imani na maandalizi ambayo tumeyafanya na imani ambayo na wachezaji wangu ambao tulikuwa nao na ambao wameongezeka katika dirisha dogo, kuelekea katika mchezo huu tunaenda kufanya vizuri.
Swali la pili kwa nahodha.
Sisi kama wachezaji tupo tayari katika hali zote na condition zote, kwa sababu hata ukiangalia tunaenda mikoani kucheza mechi za mikoani unakuta ni nyasi za kawaida, lakini viwanja vinakuwa viko vibaya. Uzuri kwamba tunaenda kucheza katika uwanja wa artificial, lakini ni uwanja ambao unaruhusu mpira kutembea, na sisi ndo system yetu ya mpira ambao tuko nayo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba itatufavor sisi na tunapenda kwenda kucheza mpira katika eneo hilo, na imani kwamba Azam ni timu nzuri na sisi ni timu nzuri na imani mpira utachezeka mzuri. Yeah.
Shomari, kama mtashinda huu mchezo, gap la point na wapinzani wenu linaenda kupungua na kusalia alama moja. Hii inaenda kuwapa nguvu kiasi gani kuzihitaji alama tatu?
Naweza kusema hilo ndio jambo muhimu ambalo tuko nalo sisi kama wachezaji pamoja na timu kwa ujumla, kuhakikisha kila mchezo ambao tunakutana nao tunaweza kupata pointi tatu ili kuhakikisha tunapunguza ile gepu ya pale juu, kwa sababu mwisho wa siku sisi kama timu tuna malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu. Kwa hiyo hatuwezi kufikia malengo bila kupata pointi tatu katika kila mchezo ambao uliobaki.
Shomari, wapongeze kwa ushindi mchezo uliopita, ukiwa kama mchezaji mwenye uzoefu wa michezo namna hii, ukiwa umekiri kuna maingizo mapya kwenye kikosi chenu kuelekea mchezo dhidi ya Azam hapo kesho, tutegemee morali ya wachezaji hao wapya iko vipi kuelekea mchezo mkubwa?
Muda mwingi ambao tu huwa tunatumia tuko kambini huwa tunaelezana jinsi michezo hii inavyokuwa, kwa sababu huu ni mchezo mkubwa katika ligi yetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo na hawajawahi kukutana na timu kama hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ambao tuliokuwepo tuliweza kuwa introduce kitu ambacho kinakuwa katika mchezo huu na mchezo huu unakuwa huko katika hali gani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kichwani mwao wana picha nzima ya mchezo huu ambao tunakwenda kucheza. Ugeni utakuja tu kwenye kiwanja chenyewe kwa sababu hawajawahi kucheza pale, lakini kwa sisi wachezaji wetu tuliokuwa nao naweza kusema ni professional, hali zote na viwanja vyote wanaweza kupambana na kucheza katika kiwango chao.
Sawa. Swali la mwisho kama lipo. Shomari, licha ya kwamba mnacheza katika uwanja wa ugenini, lakini mchezaji wa 12 ni muhimu sana la kila mchezo ambao mnacheza. Kuna shabiki ambaye yupo nyumbani hivi sasa anatamani kusikia neno lolote kutoka kwako ili liweze kumshawishi kuweza kununua tiketi na kwenda kutazama mchezo huu. Unamwambia nini?
Kwa niaba ya wachezaji nawaomba mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu mchezo huu ni muhimu kwetu sisi.
Na vile vile ujio wao kwa wingi wanaweza kutupa sisi nguvu ya kuweza kupambana kwa nguvu na kuhakikisha lile lengo ambalo tumeliweka kuelekea katika mchezo huu linatimia kwa urahisi. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wengi wa Simba na wanachama wote wa Simba waliokuwa miji mbalimbali karibu na Dar es Salaam waweze kujitokeza kwa wingi kuelekea katika mchezo huu.